Bwana Yesu asifiwe. Somo letu sasa tunaloingia hivi sasa linasema kesho imo mikononi mwa Mungu. Na andiko tunalipata katika Injili ya Mathayo sura 6 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kabla sijaendelea, andiko hili katika Injili ya Mathayo sura hii ya 6 yalikuwa ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe anaeleza. Na katika Biblia ya Kiingereza nimekuwa nikiwaambieni kwamba katika Biblia ya King James maandiko ya maneno ya Yesu mwenyewe yaliandikwa kwa rangi nyekundu au bluu kuonyesha kwamba haya yamesemwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo ndipo pale anaposema msisumbukie maisha yenu ninyi au mle nini au mnywe nini. Je, maisha yenu, yani maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Wapendwa, kwa andiko hili watu wengi walitafsiri vibaya. Wengine wakafikiri kwamba Mungu amewakataza wasifanye kazi, waishi tu kama ndege. Wapendwa, sivyo hivyo. Lakini Bwana alikuwa na jambo la kuwafundisha hapa. Wakati watu walipokuwa wanakula kwa muujiza wa kupokea, ilikuwa ni wakati wa safari ya jangwani. Wakati hapo walikuwa bado ni wachanga katika imani. Walifunga safari ikiwa usiku, wanalindwa na nuru ya nguzo ya wingu, nguzo ya nuru, lakini mchana nguzo ya wingu. Lakini waliendelea hivyo. Walipopata shida ya chakula walishushiwa mana, walipokosa nyama wakashushiwa kware, lakini wakikosa maji walipiga mwamba wakatoa maji. Kwa hiyo miujiza ilikuwa mingi sana. Wanafika penye bahari, bahari inajigawa. Lakini sio hivyo tu, hata nguo zao hazikuisha, viatu vyao havikuisha. Mimi nafikiri hawakuugua hata malaria. Kwa hiyo walikuwa wazima tu. Mungu aliamua kuwafundisha kitu. Kwa ajili ya andiko hili, watu wengi wamejikwaa na kuacha juhudi za namna yoyote katika utafutaji wa riziki. Hii ni kwa sababu watu huangalia mstari mmoja au miwili tu na kuifanyia kazi kama isemavyo, bila kutafuta fafanuzi. Wanachukulia vile vile tu bila kutafuta fafanuzi katika vitabu vingine. Lakini ili uelewe vizuri neno la Mungu na tafsiri ya maandiko, tunapaswa kutembelea mistari inayotangulia. Kwa mfano, ukishafika kwenye ile andiko, kwa mfano ile andiko liko Mathayo 6:25. Hebu angalia Mathayo 6:24, alafu ukitoka pale teremka chini, angalia Mathayo 6:26. Hapo unaweza kupata muktadha wa tafsiri hiyo. Na sio hivyo tu, Biblia imekuwekea wazi. Hebu hama hata kwenye maandiko ya vitabu vingine, wanaita quotations kwa Kiingereza, yale maandiko ambayo yamenakiliwa pembeni kuonyesha kwamba unatakiwa kuhama, kurifaa kwenda kwenye Biblia nyingine, kwenye kitabu kingine. Kwa kufanya hivyo unaweza kufahamu vizuri tafsiri ya andiko. Hebu tuanze andiko la juu ambalo limetangulia katika Mathayo sura 6:24. Biblia inasema hivi: hakuna mtu atumikiaye mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona hapa kama tunapata jibu la somo hili. Huku amesema usisumbukie kesho, usisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Lakini hapa kwenye mstari wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Kumbe bado tuna sababu ya kumtumikia Bwana mmoja, sio wawili. Na kumtumikia Bwana mmoja ni kumtumikia Mungu tu. Lakini tunapomtumikia Mungu tunapata kila kitu, kwa sababu amesema sehemu nyingine, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mambo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo mstari wa 24 hapa anatushauri tusiwe na mabwana wawili, tusitumikie mabwana wawili, lakini tumtumikie huyu mmoja. Kwa hiyo tuna haki ya kufanya kazi. Hapa 25 anasema msisumbukie kesho, mle nini au mnywe nini. Lakini huku juu pale anasema mtumikieni Bwana mmoja. Kwa hiyo hapa ameshaturuhusu kufanya kazi. Huku chini anajaribu kufafanua, kuwasababisha wale watu ambao wanafikiri kwamba mafanikio yapo katika nguvu zao wenyewe. Amina, naona kuna watu wananielewa hapa kwamba wapo watu wanapofanikiwa watafikiri kwamba ni kwa ajili ya nguvu zao. Mungu anajaribu kuwahamisha pale, wasifikiri kwamba ni kwa uweza wao, lakini yupo anayeratibisha hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, yani Mungu na mali. Unatakiwa kumtumikia Mungu tu. Sasa ukimtumikia Mungu, ndio pale wanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu katika kumtumikia, lakini haki yake mtazidishiwa. Maanake ukishamtumikia basi kila kitu kitapatikana. Maanake tusiache kufanya kazi, wapendwa. Ndugu zangu, mstari wa 25 Ndio fafanuzi za mstari wa 24, kwa sababu ya neno ambalo Bwana Yesu alianza nalo. Kumbe katika mstari wa 25 alianza kusema hivi, kwa sababu hiyo nawaambieni. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nawaambieni. Ina maana alikuwa ameshawaambia. Sasa kile alichowaambia, sasa sababu yake ndio anakuja kuitoa katika mstari wa huu wa 25 anaposema, msisumbukie maisha yenu, mle nini mnywe nini, wala mili yenu mvae nini, kwani maisha yenu si zaidi ya chakula na mwili si zaidi ya mavazi. Wapendwa, somo hili tukiliangalia katika mstari wa 27 anasema hivi, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kuongeza kimo chake hata mkono mmoja? Oh, haleluya! Hapo ndipo tumepata majibu yenyewe. Pamoja na utumishi wako, pamoja na kutafuta kwako na juhudi unazozifanya na kujitabisha kwa ajili ya kutafuta kufanikiwa, sawa, lakini je, ni nani anauliza hapa, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kuongeza hata kimo chake mkono mmoja? Kwa kuwa Bwana Yesu ndiye Alfa na Omega na mwanzo na mwisho, yeye anajua mwanzo wetu na anajua mwisho wetu. Wapendwa, kwa nini? Unajua, hata tunapotafuta tusitafute kama watu tuliokata tamaa, tusitafute kama watu tusiojua kwamba Mungu ameandaa mambo kwa ajili yetu. Tunatakiwa kufanya kazi kweli, lakini zaidi sana tukimtanguliza Mungu katika kila jambo. Ndio maana yake hapa, kwa sababu hapa anasema sasa, ni yupi kwenu anayeweza kujisumbua? Hata ujisumbue namna gani, huwezi kuongeza kimo chako. Hata ujisumbue namna gani, huwezi kujibadilisha mwenyewe, lakini Mungu ameratibisha mambo yote kwa ajili yako. Ndio hapo ukiendelea mbele, Bwana Yesu katika mstari wa 27 hatusome, lakini anatukumbusha tunacho kwamba sisi sio juhudi zetu tu zinaweza zikapata kile tunachohitaji, lakini Mungu anahusika sana. Haya, tukisema labda ni juhudi zako, sasa ukifika asubuhi kuamka ukawa hupumui, maanake si umekufa. Sasa utawezaje kufanya hiyo kazi? Au pengine umeamka unajikuta ni mgonjwa sana mahututi, utawezaje kufanya hiyo kazi? Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kutafuta na bila kujua kwamba yupo anayeratibisha mambo yote kwa ajili yetu, hapo ndipo tunapokwenda katika makosa. Kuna watu wanakuwa bize ya kutafuta hadi wanamsahau Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho anajaribu kuwaepusha nacho. Kwanza inatupasa kujua Mungu wetu ndiye mwenye nguvu zote. Wengine wazungu wanaita the Almighty God. Hakuna tunachoweza tukafanikisha bila msaada wake, na maandiko yanasema katika Injili ya Mathayo sura 6 mstari wa 33-34, Biblia inasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Wapendwa, hilo ndio jibu la somo letu kuhusu utumishi au kumtumikia Mungu au kutumika katika kutafuta. Ndugu zangu, narudia kusoma somo letu, tunasema kesho imo ndani ya mikono ya Mungu. Sasa hapa anasema bali utafuteni kwanza, ni Mathayo 6:33-34, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunapojikita katika kumtafuta Bwana, tunapojikita katika kumtafuta Mungu na kufanya kazi yake, wapendwa, tunapofanya hivyo tusisahau kufanya kazi zetu za mikono za utafutaji, lakini sio tu base au tulale kabisa kwamba bila hiyo sisi hatuwezi kuishi. Sisi hatuna uwezo hata wa kuongeza kimo chetu, hatuna uwezo wa kuongeza hata mkono mmoja wa urefu wetu. Kwa hiyo mambo yote yako katika uwezo wa the Almighty God. Mungu wetu mkuu ndiye anayeweza. Bwana Yesu anazidi kutoa ufafanuzi wa somo hili katika Mathayo 6:34, basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Ni ufafanuzi huo hapo, anaenda kwenye ufafanuzi, anasema basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Hapo ana maana gani? Ana maana kesho itajisumbukia, sio kwamba kesho utaacha kufanya kazi, ndugu yangu. Ina maana kwa kuwa umelala leo mzima, kesho utaamka mzima, utafanya kazi. Kama ulifanya kazi jana kwa ajili ya kazi ya leo, na kesho ukiamka utafanya kazi kwa ajili ya siku ya kesho kutwa. Narudia tena kusoma hapa Mathayo 6:34, basi msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Kujisumbukia yenyewe maana yake nini? Maana yake utakapoamka salama hapo kesho utafanya kazi. Kwa hiyo matokeo ya hapo kesho utatumia vitu vya leo, lakini kesho utapata vya kutumia siku inayofuata. Ndipo hapa anaposema, anamaliza yatosha kwa siku maovu yake. Yaani ina maana usumbufu uliopata kwa siku ya leo unatosha. Ni lazima tufanye kazi, lakini tumtegemee sana Mungu wetu na kujua kwamba ndiye anayefanikisha kila jambo. Katika Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 10 Biblia inasema hivi: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sasa unaona watu wasioelewa wanafikiri Biblia inajipinga. Kule hakusema watu wasifanye kazi, lakini Paulo ameshasema kwamba Wathesalonike kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile. Ndio maana wapendwa, hata kama watumishi wa Mungu sisi tunawafundisha watu neno la Mungu, hakikisha sio uwafundishe watu neno la Mungu unaanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku. Wanaenda kulala saa 5 saa 6 usiku. Kesho asubuhi unafundisha kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka saa 6 usiku. Kesho yake unao. Yaani maisha yao yote iwe hapana. Unajua hatutakiwi kumjaribu Mungu. Mungu wetu hatutakiwi kumjaribu. Maana namna hiyo ni sawasawa na mtu ambaye anajua kabisa kwamba wako vibaka wanazunguka zunguka. Na yeye kwa sababu ya imani yake anasema mimi nina imani, najua Mungu wangu yupo, nimeokoka, na analala milango yote wazi, anafungua milango yote wazi, anaacha wazi. Wapendwa, huku ni kumjaribu Mungu. Na Mungu hajataka tumjaribu kwa jambo lolote ndani ya Biblia. Tunaambiwa tunatakiwa kumjaribu kwa namna moja tu, kwa kutoa nguvu zetu, kwa kutoa mapato yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 10 tunaonyesha umuhimu wa kufanya kazi. Kwa hiyo asitokee mtumishi wa Mungu ambaye atakwambia mambo yote yanaweza kupatikana. Ndio nimeona watu wanawafundisha watu kwamba sasa hebu jizoeze kuendesha gari. Shika mikono, gia iko upande gani? Gia iko hapa. Zamani zile manyu ziko hapa. Hapa ni unakanyaga accelerator, hapa start unaweka hapa, afu wanajifunza. Afu kwa imani wanaambia nenda nani? Nenda showroom, chagua gari unaitaka kwa imani. Na wanafunga safari watu kweli. Fika kule wanakuja pale showroom, muuzaji pale anafikia amepata mteja. Anasogea, akifika pale mtu anachagua chagua gari kabisa, anatesa, hivi biwasha hii, anawasha hii, anasikia. Muuzaji anajua leo hii nimepata mteja. Kumbe amepata mtu ambaye amesha, mimi nasema ametapeliwa. Fanya kazi, tafuta pesa, muombe Mungu. Fanya kazi, tafuta pesa, muombe Mungu, gari utapata, sio kwa muujiza wa kujifunza kushika steering. Haya, tuangalie Torati 8:17-18. Biblia inasema hivi: hapo usemapo moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kumbe tangu huko katika Torati Mungu anaonya usiseme moyoni mwako kwamba nguvu zangu na uweza wangu, uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Kama wewe ni tajiri au kama wewe una afya, kwa sababu afya nao ni utajiri, kama wewe ni mzima, wapendwa. Lakini anakupa jibu kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Wapendwa, kumbe tunapokuwa hai tu tayari huo ni utajiri. Oh, ili alifanye imara agano lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 6:31-32 Biblia inasema msisumbukie basi mle nini, tule nini, tunywe nini, au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa nayo huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Ndio lile andiko tulilosoma pale, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa hapa anasema kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua yote mnayohitaji. Haleluya. Napomalizia somo hili, nataka niwaambieni ndugu zangu, jibu la mwisho au hitimisho: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kila utakachofanya kitakuwa baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.